Jambo ndugu zangu, katika tamthilia ya Mwaka wa Maisha tulijadili mbinu katika tafsiri ya tamthilia. Wacha tuangalie toleo la Kiswahili kwanza.
Umeiweza?
Hatari.
Hey, mara hii
haikuwa na tabu sana, ila feni ilikuwa imechafuka kweli kweli, na vumbi lilikuwa limeingia, na vumbi ndio linafanya umeme kukatakata, na umeme ujue kwa kweli ndio kompyuta.
Ndio bei gani?
Ni 200 jumla. Tia saini hapo.
Karibu chai hapa.
Asante sana.
Kwa Kichina tunasema je, hali ikoje, lakini ilipotafsiriwa katika Kiswahili ikiwa umeiwaza. Hii ni kwa sababu ya kisa chenyewe cha kutengeneza kompyuta. Baada ya hapo, sentensi ya Kichina ya kompyuta imetengenezwa vizuri tayari, ikitafsiriwa kuwa tayari katika Kiswahili. Hii ni kwa sababu ya tabia ya kuongea ya wenyeji wa Afrika. Kutokana na mfano wa hapo juu, tunaelewa kwamba katika tamthilia iliyotafsiriwa, muhimu zaidi ni kueleza vizuri habari yenyewe pamoja na kuzingatia tabia za wenyeji. Hii pia inatusaidia sana katika kazi za tafsiri za baadaye. Asante sana watazamaji, katika kipindi kijacho tutajaribu kutafsiri filamu sisi wenyewe. Bye.